Anasema na mimi napaswa kufika. Karibuni sana, tulikuwa pale Njombe, tulijifunza na kwaya yenu inaimba vizuri, kuna wimbo iliimba mpaka nikasimama. Mungu awabariki sana. Leo nitakuwa na hizo dakika 40, lakini kabla ya dakika 40 zangu hizo naomba kutambulisha vitu kadhaa hapa. Nimeshaupatia uongozi, kuna maswali ambayo mtagawiwa baadaye. Haya maswali kila mtu aweze kuyajibu. Mbeya tulifanikiwa kuyapitia na kuyasaisha. Safari hii sitapata huo muda, utapewa leo, utakusanya leo. Haya maswali naomba ujaze ukweli mtupu, na hii karatasi utabakiwa nayo mwenyewe. Kesho tunapokuwa na mjadala wa familia, bajeti, namna ya kutengeneza familia, bajeti ya familia, yatatusaidia kuona nini tunaweza kufanya. Na kama mnaweza mjaze wewe na mkeo mkiwa pamoja. Halo? Mjaze mkiwa na mkeo kabisa. Kuna maswali mengine yatahitaji ushirikiano wenu. Kwa hiyo mjaze kesho, mje nayo wakati wa kipindi, na kitakuwa tu asubuhi. Naomba msipuuze, kwa sababu nitakuwa na dakika 15 tu za kuzungumzia hichi, baadaye tutaingia kwenye mjadala wa hapa na pale. Lakini kitabu cha mashauri juu ya wakili naomba wote tununue na tukisome, kitatusaidia kwenye mambo ya nidhamu ya fedha. Kuna kitabu kimoja ni cha ulimwengu, nitaomba tu kama unaweza ukakipata ukakinunua. Kimeandikwa Tajiri Mkubwa wa Babeli, tafuta ukinunue. Viko vingi, lakini tafuta hiki nilichokuonyesha, kitakusaidia. Leo nitatumia sana kitabu chetu cha Nuru Safarini, Nuru kwa Kanisa, kutayarisha njia. Hiki naomba kila familia, katika vyote nilivyovisema, hiki kiweni cha kwanza, mkichukueni mkinunue, kitatusaidia. Tuko pamoja wapendwa? Halo? Wangapi wamenielewa? Tuko tayari kuanza somo? Sasa hivi ni saa 8 na dakika 33. Nimeshatumia dakika 3 hapo. Mungu anisaidie kwenda pamoja na hii safari. Wapendwa, ipo mibaraka mingi ambayo wanadamu wanapewa, na moja ya mbaraka tuliopewa ni uzima. Kweli si kweli? Kwa hiyo tuko hapa tunao uzima tele. Ningependa wote tusimame tumshukuru Mungu kwa wimbo namba 29. Wote tusimame, Yesu nakupenda. Mwalimu, mimi sio mwimbaji mzuri. Yesu nakupenda umali yangu. Imbeni kwa uchangamfu vizuri kabisa. Yesu nakupenda umali yangu.
Hello.
Mabeti mawili, tutamalizia mabeti mawili mwishoni. Kisha mwenyekiti ATAPE yupo, mpelekee maiki, ataomba baada ya huu wimbo.
Yesu
Nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi Tele kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda kuzidi pia.
Tuombe.
Wangapi wana dhambi hapa? Wote tulikuwa wa dhambi kabla Yesu hajafanya namna gani? Dhambi zetu alikuja akazifia. Kwa hiyo katika Yesu Kristo sisi ni watakatifu. Mwambie mwenzako, katika Yesu Kristo sisi ni watakatifu. Huyo Yesu anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa nani wapendwa? Alikuwa Mungu. Na huyo neno hakikufanyika chochote pasipo nani? Pasipo yeye. Yaani pasipo Yesu Kristo hakuna ambacho hakikufanyika. Kwa hiyo kuumbwa kwetu, Yesu Kristo ndiye aliyetuumba. Alafu yeye ndiye aliyekuja akatufia msalabani. Na katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28 maandiko yanasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Zamani hizo kabla ya dhambi, Yesu ambaye ndiye aliyekuja kukukomboa, ambaye yeye ndiye uliyempokea, ambaye yeye ndiye wimbo wako leo, alipokuwa anafanya uumbaji, alianza siku ya kwanza akaumba, siku ya pili akaumba, siku ya tatu akaumba, hatimaye ya nne akaumba na ya tano akaumba. Ilipofika ya sita akaniumba mimi pamoja na wewe. Na ananiumba mimi pamoja na wewe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuvitiisha vyote alivyoviumba hapo kabla. Aha, huyu Mungu alipofanya uumbaji siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akaumba bahari na vilivyomo ndani yake, nchi na vilivyomo ndani yake, msitu na vilivyomo ndani yake, wanyama na ndege wa angani na kila kitu wapendwa tunachokiona. Alafu anamwambia mwanadamu, ukavitiishe. Ukavitiishe. Kipo ambacho alikifanya zaidi. Mwanzo 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kufanya namna gani? Ailime na kuitunza.
Mungu alikuwa ameshatengeneza bustani ya Edeni. Huyo Yesu Kristo ambaye umempokea, unayemwimbia leo, akatengeneza bustani, na alipotengeneza akamchukua huyo mtu akasema, hii bustani uilime na pia uitunze. Nini tofauti ya kulima na kutunza? Halo? Kulima si kutunza? Eh? Kulima unapalilia, unapanda, unapogolea, si vyovyote vile ambavyo unaweza kufanya, si kutunza wapendwa. Alitakiwa kuilima kwa kutumia nguvu zake, lakini aitunze kwa ubongo ambao Mungu amempatia. Kwa hiyo kwenye kutunza rasilimali za Mungu tulizokabidhiwa na ulimwengu na vyote, tunayo kazi ya kutumia nguvu, lakini ipo kazi ya kutumia akili. Na ndiyo maana somo letu likasema financial discipline and intelligent. Lakini hayo matunda, ile bustani ya Edeni ilivyokuwa inatunzwa, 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 ilikuwa inazaa nini? Matunda. Na matunda yalikuwa yanavunwa yote, yanapelekwa mbinguni. Kweli si kweli? Eh? Mbona kama mmetekewa? Simwe mnanijibu basi. Matunda yalikuwa yanalimwa kwa ajili ya nini? Aha, aliambiwa uilime na kuitunza, kisha ilikuwa inatoa matunda, na matunda yanafanyika kuwa chakula chake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kile Mungu anachotuagiza, kile Yesu Kristo anachotuagiza ni kwa ajili yetu wenyewe. Lakini bado anasema katika kitabu cha Wakolosai kwamba yote myafanyayo yafanyeni kwa utukufu wa nani wapendwa? Kwa utukufu wa Mungu. Leo tunafanya nini? Ama leo tunakula nini? Zamani hizo Adamu alikuwa akiilima na kuitunza bustani, inatoa matunda, anakula matunda. Kwenye dunia yetu bustani ni nini? Hello? Leo tunakula nini wapendwa? Na Wakolosai anaweka wazi, lolote mfanyalo lifanyeni kwa nini? Kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa ulisi mnaomtumikia Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo lolote ambalo mwanadamu analifanya chini ya jua, tutapokea ujira. Leo tunakula nini? Dunia ya Adamu walikula matunda. Dunia yetu tunakula nini? Eh? Wengine wanasema ugali, wengine mchele. Eh? Mmoja ambaye anajibu la uhakika anyoshe mkono. Tunakula nini leo? Eh? Simnyoshe mkono. Eti mwenyekiti, tunakula nini leo? Yeye amekula ugali mwenyekiti. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo upo mtazamo wa kusema kwenye karne ya 21 baada ya Yesu kuzaliwa tunakula ugali, mchele, mahindi, viazi na kila kitu. Wapendwa, si kweli. Tunakula hela. Ndio chakula chetu. Na leo nitawaambia kwa nini hela ndio chakula chetu. Na nitawaelekeza taratibu taratibu jinsi huyo Yesu uliyempokea anavyotaka uiangalie hiyo hela. Na ukiwa unacheza na hiyo hela, nitakwambia mbinguni hauendi. Halo? Twende taratibu. Mhubiri 10 mstari wa 19, kama nitakuwa niko sahihi, mmoja anisomee Mhubiri 10 mstari wa 19, wale wenye maiki. Anasemaje?
Hatuna maiki. Basi pale muktadha wake Biblia inabainisha kwamba fedha ni jawabu ya kila, anasema fedha ni jawabu ya kila kitu. Ukiwa na mahindi nyumbani inatakiwa uweke gesi ya kupikia, au uwe na mkaa wa kupikia, au kuni, au uwe na chumvi ya kuunga. Ukiwa na chumvi uwe na sahani ya kupakulia. Ukiwa na sahani uwe na kijiko cha kulia. Mahali unapokaa kuwe na taa zinawaka, alafu kuna mafuta ya kupikia, kuna nyanya humo ndani, kuna vitunguu. Vyote hivyo huwezi kulima, utakuta hela inahusika. Kwa hiyo kwenye variety pale mezani unachokula actually ni fedha. Ndiyo maana ukiwa huna hela kwenye karne ya 21 kwa dunia yetu, wewe ni wakufa. Kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi bila fedha. Nani anaweza kutumia siku moja hajatumia hela hapa? Haiwezekani. Kukaa dakika moja haujatumia hela, haiwezekani. Wengi simu zetu ziko oni, zinatumia chaja. Hiyo chaja mlifanyaje nayo? Mliikuta wapi? Mlilipa bili mkafanya nini? Ukikuta hautumii hela, basi unatumia ya baba au unatumia ya jirani. Kwa hiyo hela ni kitu ambacho Mungu anakiangalia na anatuita wote kuwa mawakili. Yeye ndivyo alivyoviumba hivi vyote. Wakorintho wa kwanza fungu la kwanza na la pili anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa nani? Mtu atuhesabu kuwa tu watumishi wa nani wapendwa? Wa Kristo, nao mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo sie Mungu, mtu akitutazama aseme hawa ni watumishi wa Kristo. Na Yesu anasema mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, kama mimi nilivyokaa ndani ya Baba na Baba yu ndani. Haleluya. Walipomuuliza tuonyeshe Baba, aliwaambiaje? Kwa hiyo kama tu ndani ya Yesu na Yesu yu ndani yetu, mtu akitutazama amemwona nani wapendwa? Uwe na uhakika kumwambia mtu ukiniona mimi umemwona Yesu katika matendo yako yote, kwa sababu imeandikwa kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za mbinguni. Anasema hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa namna gani? Mwaminifu. Uwakili ni wajibu wa kusimamia mali ya mwingine kama yako kwa niaba yake. Sasa tuna wajibu wa kusimamia mibaraka ya Mungu aliyotupatia kwa niaba yake yeye mwenyewe, na maandiko matakatifu yanataka kuwa waaminifu katika hilo. Kitabu cha Mathayo, kwa sababu muda hautoshi, kitabu cha Mathayo 25, Yesu alizungumzia masuala ya fedha, na mkipata muda mkasome. Kesho tutasoma, nitaanza tu moja kwa moja tusome Luka 16 ile sura yote vizuri. Kitabu cha Mathayo 10:25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Ni wanawali wangapi wapendwa? Ni kisa cha wanawali 10, ambao hawa wanawali 10 watano wanahesabiwa kuwa wapumbavu na watano wanahesabiwa kuwa na nini? Na busara. Hao walibeba taa zao zikiwa na mafuta na hao walibeba taa zao zisipokuwa na nini? Na mafuta. Kisha ukianza mstari wa 14 mpaka wa 30 ni mfano wa talanta 8 zilizogawiwa kwa watu wangapi? Hapo ni keti kidogo. Yesu anatoa huu mfano, anasema aliwapa watu watatu, mmoja akampa talanta 5, mwingine akampa talanta 2, mwingine akampa talanta, kisha akasafiri. Aliposafiri, anaporudi anakuta wa talanta 10 amezalisha zimekuwa ngapi? Zimekuwa wa talanta 5 zimekuwa 10, sivyo? Na wa talanta 2 zimekuwa ngapi? Na wa talanta 1 anayo moja hiyo hiyo. Majibu ya Yesu yakawaje? Akasema wewe si mtumwa mwaminifu, ni mtumwa mbaya, sio wakili. Na Yesu anamwambia Kama ulijua mimi navuna nisipopanda, kwa nini usingeweka kwa watu wanaotoa riba? Kwa nini usiweke? Na mimi nataka kujua hapa, wangapi ni waajiliwa? Tupungiane mikono. Punga kwa uaminifu. Amina, mbarikiwe. Mishahara ya mwaka jana imejizalisha au imeisha? Tutafahamiana baadaye. 31 baada ya kisa, fungu la 31 anasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti chake kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na nini. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa namna gani? Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, muulisi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Hao waliokuwa wanazizalisha talanta zao zinakuwa nyingi. Wakibarikiwa wanazalisha, wakibarikiwa wanazalisha. Wakipewa shamba moja yanakuwa mawili, wakipewa 500,000 zinakuwa milioni, wakipewa milioni zinakuwa milioni 2. Talanta si ni fedha jamani? Shekeli zinatakiwa kuzalishwa. Mstari wa 35 anasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa nini? Nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkafanya namna gani? Ukiwa maskini huna hela, unaweza kumpa mwenye njaa chakula? Ina maana hawa mawakili waaminifu walikuwa wanazizalisha zile pesa, walikuwa wanaweza kumhudumia Kristo. Kama wito wetu ni kuwaona hao walio wadogo na kuwasaidia na kuwanywesha maskini na walioko magerezani, ni lazima tuwe na fedha. Tunawezaje mwenyekiti kwenda kuwasaidia wajane, mayatima bila kuwa na hela? Hatuwezi kufanya lolote. Hata hapa kila kitu ni fedha. Kwa hiyo kazi ya Mungu haiwezi kufanyika katika karne ya 21 bila kuwa na hela. Na wenye hela ndio ambao walimtunza Yesu alipokuwa na njaa, ndio waliomvika Yesu alipokuwa uchi. Hello? Nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijilia. Hao waliokuwa wanatunza talanta, hao ambao wao kwao walizalisha mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni mawakili wa Yesu Kristo hapa? Mbarikiwe sana. Ndipo wenye haki watapomjibu wakisema, Bwana, ni lini ili mnalijua? Lakini 39, ni lini tena ulipokuwa u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na Yesu akajibu, mlipowafanyia hao walio wadogo, mlinifanyia namna gani? Mlinifanyia mimi. Mlinifanyia mimi. Wapendwa, nataka kujenga msingi muone kwamba yapo mahusiano ya hela na wewe na Yesu Kristo. Piramidi hii ni pembe tatu. Wewe anaenda Yesu, zinakuja fedha. Lazima muwe na mahusiano mazuri ili kuweza kuziona mbingu. Wasabato wanaotumia fedha vibaya ndio wanaotukwamisha kwenda mbinguni haraka. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatutoi zaka vizuri, tu maskini. Ikiwa hiyo haitoshi, hatuwezi kufanya kazi ya Mungu kwa sababu hatuna pesa. Kesho asubuhi tutajifunza namna ya kutengeneza bajeti za familia na malengo na malengo yanayotimizika, tuone tunaendaje. Lakini kitabu cha Nuru Safarini kuna sura inasema mambo ya fedha nyumbani. Huyu ni nabii wa Mungu anaandika, anasema Bwana anapenda watu wake wawe wenye akili na nini? Wawe wenye akili na uangalifu.
Angependa wajifunze kuzuia upotefu wa fedha katika kila jambo, wasipoteze chochote. Mungu anatutazama kama watu wataokuwa waaminifu kwenye matumizi ya hela, ambao hatutapoteza chochote kati ya vitu tulivyo navyo. Na mimi niulize, ni kweli hatupotezi chochote? Matumizi yetu ni waangalifu kweli? Au unakuta mtu ameanza kazi juzi, ameanza kununua vitu ambavyo hata sio vya kuzalisha fedha. Ukikuta unatumia fedha ya Bwana vibaya, jua mbingu wewe ukazisikie kwa wengine. Yatupasa kujua wakati wa kujiwekea akiba na wakati wa kutumia. Isipokuwa tunajikana nafsi na kuchukua msalaba, hatuwezi kuwa wafuasi wa